Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa iliyopo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Licha ya shughuli mbalimbali za uwekezaji ambazo zimekuwa zikifanyika, kilimo ni miongoni mwa shughuli kuu ambazo wakazi wa mkoa huo wamekuwa wakizifanyia ili kujiingizia kipato chao. Katika kuendeleza sekta ya kilimo kwenye mkoa huo, hususan kilimo cha mbogamboga na matunda, wadau mbalimbali wamekuwa wakishirikiana na serikali ili kuendeleza, kuboresha na kuleta uhai na uchechemuzi kwa wananchi ili kufikia azma. Ni katika kitongoji cha Masyeto, kijiji cha Nsenga, kata ya Swaya, ambako miongoni mwa wadau muhimu wa sekta hiyo Feed the Future Kilimo Tija waliweka kambi ya siku moja wakiambatana na wataalam na wadau mbalimbali kwa lengo la kuwafikia na kuwapa elimu wakazi wa eneo hilo katika nyanja au sekta ya kilimo ili kuondokana na kilimo cha mazoea hususan cha mbogamboga na matunda.
Ule mmea wako unavyoenda kuiwekea mbolea yako ya DAP, je, unajua kwamba katika ardhi kuna nini? Tumeelewana vizuri hapo? Ndio maana inakuja haja au hoja ya kwenda kupima afya nini ya udongo, kwa sababu wakati mwingine inawezekana katika udongo kuna hiyo N, katika udongo kuna hiyo P, au katika udongo kuna hiyo K. Tuko sawa eh? Sasa ukipima afya ya udongo inaweza ikakusaidia, kwa sababu ukishajua kwamba katika udongo wako tayari kuna P, kunakuwa na haja ya kuweka DAP, si ndio? Ukijua katika udongo wako kuna N, kunakuwa na haja ya kuweka urea. Ukijua katika udongo wako kuna K, kunakuwa na haja ya kununua mbolea zenye potassium? Hakuna. Tumeelewana vizuri hapo? Kwanza mwisho wa siku katika udongo kuna baadhi tu ya virutubisho vinakuwa vimepungua, si kwamba virutubisho vyote vinakuwa havipo. Ila sisi tunachokifanya tunachukulia kwamba katika udongo hakuna kitu ambacho tunakosea. Na hayo makosa yanatokana na sisi kutopima afya nini ya udongo. Ukishapima afya ya udongo itakusaidia kujua kirutubisho gani kipo, kipi niongeze na kipi nipunguze. Kwa sababu wakati mwingine inawezekana pia unaenda kuweka mbolea zenye nitrogen kwa wingi, kumbe tayari yeni pale ipo kwa wingi. Mwisho wa siku unajikuta mmea wako hata haubadiliki. Shida ni nini? Kwamba mmea wako umeenda kupatia kitu ambacho tayari kipo. Yaani sawa sawa na wewe umekunywa maji lita nzima na umeshiba, na mtu anakuletea tena maji, anakuambia kunywa maji, utakunywa? Hautakunywa. Lakini mmea unaufanyia hivyo utabadilika? Hautabadilika. Na hiyo yote ni kwa sababu hujapima afya nini ya udongo. Kwa hiyo ni muhimu sana kupima afya ya udongo ili ujue katika udongo wako kipi unaongeza na kipi unapunguza. Sawa sawa eh? Tukitoka hapo tunakuja pia katika upimaji wa afya ya udongo kuna kitu kinaitwa pH. Ambayo hii pH kitaalam tunaita ni kama tindikali ya udongo au uchachu wa nini wa udongo. Hizi mbolea zetu ili ziweze kufanya kazi vizuri zina levo yake, zina asili fulani ya udongo ambayo ina uhitaji. Wakati mwingine inawezekana ukafuata kanuni nzuri hizi za mbolea, lakini bado inawezekana hizo mbolea zako zifanye vizuri katika mmea wako. Shida kubwa nini? Inawezekana pia pH yako haijakaa vizuri. Sasa pH ni ile kitu tunaita ni kama uchachu pamoja na umagadi au ukakasi wa udongo. Na wanapopima huu ukakasi na uchachu wameziweka kwenye namba kuanzia namba 1 mpaka namba 14. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa namba wanaohitaji kuanzia namba 1 mpaka namba 6 mpaka namba 7 kamili, yani namba 7 kushuka chini. Ile mara nyingi ule udongo unasema kwamba almost kuanzia namba 6 kushuka chini, nasema kwamba huo udongo uko na uchachu mwingi. Si ndio? Kuanzia namba 7 kupandisha juu tunasema kwamba huo udongo uko na ukakasi mwingi. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa basi, namba nzuri ya mazao yetu mengi ya mboga mboga na matunda yanahitaji uchachu wa namba 6 mpaka namba 7. Ikionekana umepimwa ule udongo wako namba yake iko chini ya 6, maana hapo katika ardhi yako kuko na asidi nyingi au kuko na uchachu mwingi, ambao mara nyingi sana hivyo vipimo vinatokea sana kwa wale wakulima ambao wako maeneo ya Rungwe huko wanaopata mvua nyingi. Sasa basi, ikitokea umepima udongo wako na ikaonekana uchachu wake uko chini, si ndio? Kwa maana ya kwamba imeanzia namba 7 kupandisha juu, huwa tunashauri nenda katafute chokaa ya mazao ambayo itafanya kazi ya kwenda kupandisha nini? Uchachu. Na hapo utafanya hivyo baada tu ya kupima afya nini? Ya udongo. Na ikatokea uchachu wako uko chini Si ndio? Kwa maana kwamba ukakasi umezidi, maana yake utaenda kutafuta chokaa ambayo itaenda kufanya kazi ya kwenda kuongeza nini? Uchachu katika ardhi yako. Ukiongeza na mbolea yako ukaenda ukaweka vizuri baada ya vipimo, ndio utajikuta mmea wako unakuwa na afya njema. Kwa maana kwamba ule mmea wako utakula virutubisho vyake vizuri katika level ambayo ina.
Tu kwa majina naitwa Jacob, natokea Osho Chemical. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana machache ambayo yatatusaidia katika kuongeza tija kwenye mashamba yetu. Asanteni. Kwa kwanza tu, mimi ningependa zaidi kutoa elimu fupi kwenye upande mzima wa madawa. Mbali na hivyo, tunatakiwa tufahamu kuwa ili tuweze kuongeza tija kwenye mazao yetu, tunatakiwa kwanza tuchague mbegu bora kama mfundishaji wa mwisho alivyopitia na kuelezea. Lakini pili, tunatakiwa tulishe mmea vizuri, tena tulishe chakula sahihi kwa wakati sahihi. Lakini tatu, tunatakiwa tutumie viuatilifu kwa shida sahihi, tutumie viuatilifu kiusahihi. Tunatakiwa tutumie hivi viuatilifu kulingana na tatizo lililoko shamba. Hatutakiwi tutumie tu ili mradi, kwa sababu kuna changamoto nyingi zinazosababishwa na wadudu wengi au magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatakiwa pia katika utumiaji wa hivyo viuatilifu, tunatakiwa pia tulenge shida iliyopo shamba, kwamba tunatumia dawa fulani kwa ajili ya shida fulani, tusitumie tu ili mradi. Sasa ili tuweze kuongeza tija vizuri shambani, tunatakiwa tufuatilie katika hivyo vitu vyote. Vitu vyote hivyo vikitumika au vikifuatwa vizuri, ndipo tutakapofanyaje, tutakapoongeza tija shambani. Na mradi wetu kama dada alivyoelezea pale ni mradi wa kilimo tija. Ni mradi unaokusudia katika kuongeza tija huko mashambani katika vile vitu tunavyozalisha. Kwa hiyo tunatakiwa tufate mlolongo huo. Sasa kwa kuanza tu katika visumbufu hivi vya mashambani, tukianza kwenye upande wa wadudu, wadudu wamegawanyika katika sehemu kama tatu, ambao ya kwanza ni wadudu wanaofyonza, lakini kuna wadudu wanaotafuna, lakini pia kuna wadudu wanaokata. Sasa wadudu hawa wanauliwa na dawa tofauti tofauti. Huwezi tumia dawa ya wadudu wanaokata ukapiga kwa wadudu wanaofyonza ukatarajia iue. Sasa hapo ndipo shida inapoanza. Sawa, kuna changamoto ya wadudu shambani. Je, ni wadudu gani na umetumia dawa gani? Hapo ndipo penye shida na watu wengi wanakosea hapo. Sasa wadudu wanaofyonza wana dawa zake, lakini wadudu wanaokata wana dawa zake, wadudu wanaotafuna pia wana dawa zake. Sasa nikiwapitisha tu haraka haraka kwa bidhaa ambazo ninazo hapa, kuna bidhaa tofauti tofauti kwa wadudu wote hawa, wanaofyonza, wanaokata na wanaotafuna pia. Lakini mbali na bidhaa kwa ajili ya kuua visumbufu vya wadudu, pia tuna bidhaa kwa ajili ya kuua, ya kukinga na kutibu magonjwa ya mashambani yanayosababishwa na fungus mara nyingi. Zipo pia dawa, lakini pia tuna lishe kama tulivyopitishwa vizuri kwenye somo la lishe hapo na mwelimishaji aliyepita. Tuna vyakula amini mbolea za maji kwa ajili ya kulisha nini mimea yetu katika hatua zote za ukuaji wa mmea.
Baada ya mafunzo hayo kutolewa, baadhi ya wananchi wa eneo hilo walioshiriki katika mafunzo hayo walioshukuru mradi huo kwa kukiri kuwa wamekuwa wakitumia gharama nyingi kulima pasipo mafanikio, jambo lililowapelekea baadhi yao kukata tamaa, ambapo kufuatia elimu hiyo wameahidi kuendelea na shughuli zao za kilimo hususan cha mbogamboga na matunda, kwani wamepata suluhu la elimu hiyo.
Naitwa Suzana Juma Mwanasenga, niko hapa maeneo ambapo ni bonde la umwagiliaji. Nimefanikiwa kuonana na walimu mbalimbali wa mafundisho mbalimbali ambayo wametufundisha kuweza kujua vizuri matumizi ya mbolea mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitumia. Pia nimeweza kufundishwa namna ya upimaji wa udongo. Wataalamu hawa wanaweza kupima udongo Na kutufundisha vizuri kwamba udongo huu unaweza kuwa na mbolea au unafaa kwa mbolea gani kwa matumizi zaidi. Pia nimeweza kufundishwa namna ya pampu ambazo zinatumika mashambani na kufundishwa kwa sehemu kubwa ili kutuwezesha wakulima.
Kutokana na kilimo ambacho ulikuwa ukikilima zamani sasa na sasa hivi mradi wa Feed the Future USAID Kilimo Tija wamewaletea wataalamu kama ulivyozungumza, ni kwa namna gani wewe utaweza kubadilisha kilimo ulichokuwa ukilima zamani mpaka kuwa kilimo chenye tija?
Kwa darasa hili ambalo nimepatiwa leo, ninaweza kuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu nitakuwa nimeondokana na mfumo wa zamani kisha kuwa kwenye mfumo mpya ambao nimefundishwa na wataalamu zaidi.
Kwa jina naitwa Peter Anosise Mwakabenga. Kwa kweli hii elimu ya kilimo tija nimejifunza mambo mengi sana leo. Upande wa kilimo cha kisasa, kilimo cha kutumia drip. Nimejifunza kwa kuwa kinaokoa matumizi madogo ya maji na matumizi mazuri ya mbolea. Kwa kitanifungua kwenye maisha yangu ya kilimo ambapo nitainuka kiuchumi. Mwanzoni nilikuwa natumia mfumo wa kawaida kuingiza kwenye majaruba maji, yani nilikuwa natumia maji mengi na masaa mengi na kipato chake ni kidogo. Sasa kwa mafunzo haya ya kilimo cha drip kina kipato kikubwa kwa somo nililojifunza leo.
Kwa jina naitwa Flora Msasu. Nashukuru sana kwa viongozi ambao wamefika kwa ajili ya kutufundisha mahali hapa kwa ajili ya kilimo. Kweli kuna changamoto sana kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya madawa na vitu vingine zaidi, lakini kwa kufika kwenu nafikiri tumejifunza mengi kwa ajili ya kilimo, mmetuelekeza na ninaamini kabisa katika kilimo hiki nitaenda kubadilika, kilimo kitakuwa kizuri zaidi kuliko siku hizo za nyuma. Na naomba zaidi pia muendelee kutuelekeza na zaidi na zaidi, kwa sababu nini, katika kilimo kuna changamoto za aina nyingi, lakini kwa kuwa tuna namba zenu, tunaomba tu tutakuwa tunawasiliana kwa ajili ya kutaka kujua zaidi ni nini kulingana na changamoto zilizoko mashambani.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Vlustan David Macha, ni mkulima kwenye skimu ya umwagiliaji ya Shimila na ndio mwanzilishi wa kwanza kwenye skimu hii na zaidi ya miaka 35. Shughuli zangu kubwa ni kilimo cha mboga mboga na matunda, nikiwa na maana nyanya, mboga mboga hizi za kawaida, karoti na kadhalika. Lakini tumepata elimu ya leo pia, ni kama nimeielewa vizuri matumizi ya mbolea. Ni kwamba wakulima wengi, kwanza kilimo ni ajira na kilimo kinaweza kikakutoa kwenye maisha. Sasa kwa elimu tuliyoipata leo hasa ya matumizi ya mbolea, unajua tunakuwa tunaferi sana kwenye matumizi ya mbolea, ambacho kitu leo pamoja na ukulima wangu wa muda mrefu, kuna kitu leo nimejifunza kikubwa hasa kwenye matumizi wa mbolea na madawa. Maana unaweza kukuta mtu unapandia keni, unachukua keni na dapo unachanganya. Kwa leo tulipofundishwa na wataalamu wa maafisa kilimo, kumbe unatakiwa uanze na mbolea ambao ni husika kama dapo, na wametufafanulia pia aina za mbolea na viambata vyake ambavyo viko ndani hizo mbolea. Kwa hiyo ninachofikiri kama mimi ninavyosema, mimi mwenyewe binafsi ni mkulima wa nyanya sana, karoti na hizi mboga mboga. Maana kama sasa hivi na zaidi ya eka 2 za nyanya. Na imani kutokea elimu hii ndio ipata leo, Kile nilichokuwa natarajia kukifanya shambani naenda kukibadilisha, nikiwa na maana ile elimu niliyoipokea lazima niifanyie kazi ili niweze kufika malengo.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa kijiji hicho Lazaro Kasebwa amesema kuwa mradi huo umekuwa chachu kubwa kwa wananchi wake kwani utaleta mapinduzi makubwa, huku akisisitiza kuendelea kusimamia yale waliyojifunza hata pale mradi utakapoisha.
Anaitwa Lazaro Moses Kasebwa, ni bwana shamba wa kijiji cha Nsenga. Nimekuwa nikishirikiana na wakulima kupitia mradi wa Kilimo Tija, kwa maana ya kuwatembelea wakulima na kubadilishana mawazo, kwa maana ya kutoa elimu juu ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya mboga mboga na matunda. Lakini zaidi sana pia tumekuwa tukichunguza afya ya udongo. Tunawashauri wakulima kwamba wapime udongo kabla hawajapanda mazao yao. Lakini pia kupitia mradi wa Kilimo Tija nimekuwa nikiwaunganisha wakulima na wadau mbalimbali, wadau wauzaji wa mbegu bora, lakini pia wauzaji wa mbolea, wauzaji wa madawa, ambao wadau hawa wanafika hapa wanazungumza na wakulima kuwapatia elimu na pia kuwasuluhisha matatizo mbalimbali ya kilimo. Seme tu kwamba wakulima wa kijiji cha Nsenga, hususan eneo ambalo tupo hili kitongoji cha Masieto, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wanakutana na changamoto nyingi sana za kilimo. Ukija na habari ya kuwatatulia matatizo yao watakupokea vizuri. Nadhani ninyi wenyewe ni mashahidi. Tumekuwa na shida kubwa sana ya kwenye Chinese hiyo minyoo fundo. Kwa elimu ya leo wanashukuru sana kwamba wanaenda kutoka kupitia hiyo elimu ambayo wameipata leo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nashirikiana na wakulima kwenye kilimo, lakini pia na wadau mbalimbali wa kilimo.
Mradi wa Kilimo Tija upo miaka 5 utaondoka.
Ndio. Ndio.
Mikakati yako ikoje katika kijiji chako kuhakikisha hata baada ya kuondoka mradi wa Kilimo Tija wananchi bado wataendelea kunufaika kwa kile ambacho wamekuwa wakipatiwa au kwa kile ambacho wamejifunza, kwa kile ambacho mradi umewekeza ndani ya miaka kadhaa hii?
Ndio.
Pale utakapoisha mradi, ninyi kama kijiji, wewe kama kiongozi, umejipanga vipi kuhakikisha mradi program, taratibu, mafunzo, elimu inaendelea?
Ndio. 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 Kilimo Tija wataondoka, lakini sisi kama wataalamu, kama maafisa kilimo bado tupo. Kwa hii elimu ambayo tumeipata kwa kushirikiana na wakulima, tutakuwa tunaendelea kuirithisha kwa wakulima mbalimbali, lakini pia kuiendeleza kwa maana ya kukumbushana. Tumeona kwamba Kilimo Tija wao wataondoka, lakini wadau wengine wote hawa bado wapo, Kenya Agrochemicals, lakini pia tuna watu wa Baton ambao bado wapo. Kwa hawa watu tutaendelea kuwatumia, kuwaalika, jamani, njooni tuzungumze na wakulima, tuendelee kujifunza kila ambapo teknolojia itakayo inatokea mpya, tutashirikiana nao. Kwa bado tupo, tutaendelea kuwahudumia sisi kama wataalam, lakini pia na wakulima hawa ambao wanajifunza leo ni wataalam pia wameendelea kujifunza, wataendelea pia kurithisha hii teknolojia ambazo wanajifunza mahali hapa.
Hata hivyo, bwana shamba wa mradi huo Selieli Akio amewashukuru wale wote walioshiriki mafunzo hayo, huku akisisitiza kuwa lengo la mradi huo ni kuhakikisha wananchi wanaondokana na kilimo cha mazoea na badala yake wanalima kilimo chenye tija ili kuondokana na umasikini, ambapo pia wamewasihi wananchi wale ambao bado hawajafikiwa na mradi huo pale watakapopata taarifa ya kufikiwa ni vyema wakajitokeza kwa wingi, kwani ni fursa adhimu.
Kwa majina yangu naitwa Sirieli David Akio, ni bwana shamba katika mradi wa Feed the Future Tanzania Kilimo Tija, niko mkoa wa Mbeya. Na leo hii tuko katika kata ya Swaya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Tunatoa elimu kwa wakulima kwa ajili ya kuwafungua kwenye uzalishaji wa mazao yao ya mboga mboga na hususan kuwafikishia teknolojia ambazo zitawasaidia kuongeza tija kwenye kilimo chao. Leo tumekuja kijiji hiki kutoa elimu kwa kushirikiana na bwana shamba wa eneo hili ambayo tunafanya naye kazi kama mradi. Mradi wa Kilimo Tija tunafanya kazi na partners mbalimbali, wadau mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa ni serikali pamoja na wadau wengine ambao ni wauzaji pembejeo. Kwa hiyo leo nimekuja hapa nikishirikiana na afisa kilimo wa hapa Bwana Lazaro Kasebwa akiwa ni bwana shamba wa kata hii, tunafanya naye pia katika mradi wetu wa Kilimo Tija. Wakulima wetu wanapata fursa ya kukutana na wataalamu mbalimbali kutoka katika makampuni ya mbegu, makampuni ya viuatilifu na kampuni za mbolea na kupata elimu mahususi kuhusiana na matumizi sahihi ya hizo pembejeo ambazo nimezitaja hapa. Leo tulikuwa na kampuni kama Balton Tanzania, tulikuwa na kampuni kama Osho Chemical, tulikuwa pia na kampuni kama Fair Agro ambao wanahusika kwenye umwagiliaji, lakini pia nilikuwa na watu kutoka Ken Agro. Hao wote ni partners ambao tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu kwa wakulima, elimu sahihi ya uzalishaji wa mazao ya mboga mboga. Kama unavyosikia niliwataja makampuni hayo, kuna kampuni ambayo inahusika na mbegu bora za mboga mboga ikiwa ni nyanya, karoti, vitunguu, pilipili hoho na nyanya na mbegu zote za matunda. Lakini pia tuna watu wa Fair Agro ambao wao wanahusika na mambo ya umwagiliaji kwa njia ya drip. Lakini pia tuna watu wa Osho Chemical ambao wao pia wana mbegu bora za mboga mboga, lakini pia wana viuatilifu bora kwa ajili ya visumbufu vya mashambani, visumbufu vya mazao kama wadudu pamoja na magonjwa. Lakini pia tunao watu wa Ken Agro na wenyewe ni watu wa viuatilifu, wamekuja wana viuatilifu ambavyo vinaviambata vizuri sana ambavyo vitasaidia wakulima kwenda kupambana na changamoto za wadudu pamoja na magonjwa katika mashamba yao. Kwa hiyo siku ya leo mkulima unaweza kuona amepata package nzima kuanzia pembejeo ambazo anatakiwa azitumie shambani kwa ajili ya mazao bora, lakini pia elimu ya shambani kwamba namna gani ambavyo anaenda kuandaa shamba lake, anavyoenda kuandaa shamba lake, anavyochagua mbegu bora kwa ajili ya kwenda kupata tija zaidi.
Ni kwa namna gani mnamhakikishia mkulima wa Masyeto kuendelea kupata ufumbuzi wa changamoto ambazo anakabiliana nazo?
Kama unavyoona hivi, USAID wamejikita kwenye kutoa elimu, yaani wanatoa support kwa ajili ya wakulima kupata elimu. Niko mimi bwana shamba, lakini pia kuna gari ambalo lipo wanaweka mafuta kwa ajili ya mimi kufanya kazi zangu za kila siku. Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata elimu sahihi juu ya uzalishaji wa mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo programu hizi za mafunzo ni programu ambazo ni endelevu. Tumeanza leo, lakini pia tuna mpango wa kuendelea kufanya mafunzo hapa kwenye kijiji hichi na kata hiki kwa wakulima mbalimbali. Naambiwa kata hii au bonde hili la umwagiliaji lina zaidi ya wakulima 73 mpaka 100. Lakini pia kuna zaidi ya ekari 200 ziko hapa zinalimwa mboga mboga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wakulima ni wengi na uhitaji wao pia unavyoona, kama ulivyoona leo kwenye mafunzo maswali yalivyokuwa yanaulizwa, watu wana kiu ya mafunzo. Kwa hiyo programu hii ni endelevu. Tutakuja tena hapa tutafanya mafunzo, lakini tutakuwa tunatembea mashambani kwa wakulima, kuwatembelea mmoja baada ya mwingine, kujua changamoto zao wanazopitia kwenye mashamba yao na kuwapa elimu za kiufundi na kutatua changamoto zao.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye mafunzo ambazo ungetamani kuambia wananchi wa eneo hili, lakini na maeneo mengine ambayo mtaendelea kutoa elimu?
Sawa, nashukuru kwa swali hilo. Changamoto ambazo ni kubwa ni tuseme ni mahudhurio. Wakulima wengi hawathamini elimu, wanaona kama tunawapotezea muda labda, au tungekuwa labda tunagawa hela ndo wangeweza kuja, kitu ambacho ni sio sahihi. Elimu ni kitu ambacho kitakusaidia leo na kesho na kesho kutwa. Sisi tunatoa elimu bora sana kwa ajili ya wao kwenda kuzitumia kwa ajili ya uzalishaji wao kwa mashambani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ingewezekana, tunavyoita mafunzo kama haya, wajitokeze kwa wingi, waje wapate elimu bora. Wanapata elimu bora, wanapata pia network nzuri. Wale wauza pembejeo wanakuwa sio wageni tena kwao. Hata mtu akiwa na changamoto yoyote ni rahisi kuwapigia simu kwa sababu anakuwa tayari na mawasiliano nao. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tunapoita mafunzo kama haya, wawe na moyo wa kuattend, wawe na moyo wa kufika, wasikilize, wasikatae wito, waje kwa wingi, wasikilize yale mafunzo yatawasaidia kwa ajili ya maisha yao.